9. Tumejifunza kuhusu faida ya kuwa na neno la Mungu maishani mwako na kulitembelea, na Roho Mtakatifu amenipa kuzungumza faida 10, na najua kwamba tayari tumeona faida ya kwanza mpaka ya 9, na leo tunakwenda kuona faida ya 9, kipengele ingine moja, kwa sababu tumesoma andiko moja. Ya 9 imesema ya kwamba utapata kibali na akili nzuri.
Amen, amen.
Wakati unashika neno la Mungu maishani mwako, faida ya 9, utakuwa na kibali, utapata kibali na akili nzuri. Tumesoma katika Mezali sura 3 mstari wake wa 3 na wa 4. Hapo hatutasoma, lakini tutazungumza kwa sababu tumeizungumza wiki inaisha. Inasema ya kwamba rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Hii utajua kwamba wakati unashika neno la Mungu maishani mwako na kuitembelea, bila shaka utapata kibali na akili nzuri. Utakuwa na akili nzuri na utakuwa na kibali mbele za watu na mbele za wanadamu.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, tafuta sana kushika neno la Mungu maishani mwako na kulitembelea. Utakuwa na akili nzuri, utakuwa na akili nzuri. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba watu wanapomtumikia Mungu, watu wanapokwenda kanisani, wengine wanafikiri watu wanakwenda kupuuzia na kupoteza wakati. Lakini ndugu mpendwa, nitakushauri jioni ya leo, neno la Mungu linakushauri ya kwamba shika neno la Mungu na kulitembelea. Utakuwa na akili nzuri na utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen.
Acha tusome andiko la kusaidia kipengele cha 9 katika Mezali sura 7 mstari wa kwanza na wa 3. Acha nisikie mtumishi wa Mungu Daniel atayarisha asome pale Mezali sura yake ya 7 mstari wa kwanza hadi 3. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Mezali sura yake ya 7 mstari wake wa kwanza hadi wa 3.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mwanangu, yashike maneno yangu
Mwanangu, yashike maneno yangu
na kuziweka amri zangu akiba kwako.
kuziweka amri zangu akiba kwako.
2. Uzishike amri zangu ukaishi,
Zishike amri zangu, neno la Mungu, utaishi.
na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Oh, sheria yangu, sheria ya Bwana uishi kama vile mboni la jicho lako.
Amen.
3 na mwisho, zifunge katika vidole vyako,
Ndiyo, uzifunge katika vidole vyako,
ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Amen.
uziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Amen.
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 Amen, amen.
Oh, Mungu akubariki sana wewe ambaye unafata somo hili hapo nyumbani.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Ninajua kwamba uko unakwenda kufaidika na kutoka katika kutokujua, kwa sababu kutokujua wakati mwingine ni ujinga ambapo mwanadamu anaweza kuwa nao. Kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamia, watu wangu wanakufa kwa kutokujua.
Amen.
Inawezekana una miaka mingi umeenda kanisani, umpokea Yesu, lakini neno la Mungu ulilikamata kama vile zoezi. Lakini siku ya leo Bwana anataka kukutosha katika ile hali ya mazoezi.
Amen.
Amen.
Tumesikia kwamba Methali sura 7 mstari wa kwanza hadi 3, tunasikia Biblia inasema, mwanangu yashike maneno yangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Unajua watu wengi wanaweka akiba pesa, wanaweka akiba chakula, wanaweka akiba vitu ha. Lakini jioni ya leo Bwana anataka ujue ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuweka akiba, lakini ya muhimu zaidi ni kuweka neno la Mungu.
Amen. Amen.
Na ndio maana katika kitabu cha Wakolosai 3:16 Neno la Mungu linasema neno la Mungu likae kwa wingi, likae kwa wingi ndani mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Inamaanisha kwamba neno la Mungu lisiwe ndogo, liwe kwa wingi. Na ndio maana anasema uishike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi. Unajua, wakati unashika neno la Mungu bila shaka utaishi.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme na sheria yangu kama mboni la jicho lako. Unajua mboni la jicho ni kale ka kitu kamweusi kanakuwa ndani ya jicho ya mwanadamu. Aseme unajua wanaweza kutupia hata jiwe, macho inakoka haraka sana kufunga.
Amen.
Mboni la jicho ni kitu ambacho mtu analichunga sana, sawa vile kushinda hata liyai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme neno la Mungu ulishike kama vile mboni la jicho. Hapana jicho la jirani yako, jicho lako.
Amen.
Angalia jinsi macho yako inakuwa tayari kufunga, hata kidudu kipita iko tayari kufunga. Ndivyo neno la Mungu unapasha kulikamata na seriosite.
Amen.
Ajabu ni kwamba baadhi ya watu wengi neno la Mungu wanalipuuzia. Hata sasa hivi liko linatoka, wengine wanaona kama ni mchezo, wanaona kama ni mzaa, wengine wanasema wanakosa kazi, lakini utajua ya kwamba neno la Mungu, neno la Mungu si kitu ya kupuuzia,
Amen.
Amen.
si kitu ya kudharaulia, ni kitu ya kuheshimisha, ni kitu ya kuheshimu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mzima.
Amen. Amen.
Sitasahau kuambia andiko nimekuambia mwanzo tulipoanza somo hili. Nimekusomea andiko katika kitabu cha Yohana 1:1. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Amen.
Kwa lugha nyingine, neno la Mungu ni Mungu mzima.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio Biblia inasema uishike sheria yangu kama mboni la jicho lako.
Yes.
Amen.
Aseme zifunge katika vidole vyako.
Yes.
Neno la Mungu uvifunge katika vidole vyako.
Amen.
Aseme uziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Amen.
Lazima ujue siku ya leo ya kwamba ndani ya moyo wako kunakuwa ubao, kunakuwa tablo, na aseme uandike ndani ya kibao cha moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Lazima utambue hiyo, na Mungu atakwenda kusaidia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 mstari wake wa 32, Kumbukumbu la Torati sura 12 na 32. Sijui kama umefika pale. Kumbukumbu la Torati sura 12 na mstari wake wa 32 inaongea nini?
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 mstari wake wa 32. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Neno ni waagizalo,
Neno ni waagizalo,
lolote liangalieni kulifanya,
lolote liangalieni kulifanya,
usiliongeze wala usilipunguze.
usiliongeze
Amen.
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 Tungali tunazungumza kushika neno la Mungu na kulitembelea maishani mwako. Wakati unashika neno la Mungu, usiliongeze na usilipunguze. Kuna watu neno la Mungu wanalichezea, wengine wanapunguza, wengine wanaliongeza.
Huruma.
Huruma sana.
Yes.
Lakini utajua ya kwamba neno la Mungu ulishike jinsi linavyoandikwa,
Yes.
Amen.
litakusaidia.
Amen.
Unasikia mwingine anakuambia Biblia inasema ujisaidie na Mungu atakusaidia. Hii andiko iko wapi?
Huruma sana.
Utakutana mwingine anakuambia ukishaamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako inatosha. Anakuambia uhakikisho wa wokovu, ukishaamini inatosha. Lakini utajua Biblia inasema hivi, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi.
Yes.
Hasha.
Amen. Kweli.
Baada ya kumwamini Yesu unatakiwa kushika neno la Mungu na kulitembelea, kuishi katika seriosite.
Amen. Amen.
Amen.
Na utajua baada ya ushindi Ndio wakati mubaya sana.
Yes.
Wakati ulikuwa hujampokea Yesu, lakini baada ya kumpokea Yesu, shetani anafuatana maisha yako.
Ndio.
Amen.
Ni wakati wa seriosity.
Amen.
Baada ya kumpokea Yesu, baada ya kumwamini Yesu, lazima kushika neno la Mungu na kulitembelea.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Baadhi ya watu wengi wanacheza sana na neno la Mungu, wanalipuuzia, wanaliona kama ni kawaida, na ndio wanakutana wanaongeza na wengine wanapunguza.
Amen. Huruma. Kweli.
Haleluya!
Amen.
Amen. Amen.
Utakutana mtu anakuambia kunywa pombe sio dhambi, kulewa njo dhambi.
Huruma.
Nani alikwambia?
Huruma. Yes.
Ndugu mpendwa, elewa ya kwamba usiongeze na usipunguze.
Amen.
Shika neno la Mungu na ulitembelee,
Amen.
Amen. Amen.
litakusaidia.
Amen.
Amen.
Kweli kweli.
Aseme uichunge kama vile mboni la jicho lako.
Yes.
Amen.
Kweli kweli.
Ndugu mpendwa, siku ya leo Bwana anataka utoke ndani ya confusion. Neno la Mungu ulishike, ulitembelee, ulizingatie, litakusaidia,
Amen.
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 litaleta mabadiliko ndani ya maisha yako, litaleta akili mpya, litakupatia kibali
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
mbele za watu na mbele za wanadamu.
Yes. Amen.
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 Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu.
Amen.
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 Asante sana mchungaji kwa neno la jioni ya leo.
Amen.
Najua ni watu wengi wanafata kipindi hichi. Inawezekana kuna mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kusikia hii enseignement, hii mafundisho. Sijui kama unaweza ukatusaidia kutupatia. Umesema kunakuwa faida 10
Ndiyo, kunakuwa faida 10.
ya kushika neno la Mungu na kulitembelea. Sijui kwa yule ambaye amesikia leo unaweza tupatia tu ile ma point.
Ndiyo, ninaweza kusema kwamba faida kuna faida nyingi ya kuweza kushika neno la Mungu, lakini Roho Mtakatifu amenipa faida 10, na Roho Mtakatifu akipenda anaweza kupatia zaidi ya hayo.
Amen.
Nimekuambia faida ya kwanza, utakuwa na heri maishani mwako, na hapo ni Ufunuo 1:3. Na tukasema faida ya pili, hauwezi kujikwaa njiani, na hapo tumesoma Zaburi 119 105.
Amen.
Naona wameita. Halo? Jambo, naongea na nani?
Ongea na baba.
Halo?
Ongea na baba.
Baba nani?
Baba Dorika.
Oh, Baba Dorika, unakuwa wapi? Unakuwa wapi? Halo Baba Dorika.
Habari ya leo kwanza.
Ah, mzuri baba, mzuri baba. Nafurahi kusikia. Unakuwa wapi? Inakuwa wapi tungejua sehemu unapatikana Baba Dorika. Nafurahi kukufata tena.
Niko Bukavu sasa hivi.
Asante. Asante, asante. Unasema nini kwa neno ya magharibi ya leo?
Niko lazima.
Asante, asante, asante. Niko ku radio, niko ku radio hivi, niko ku radio, niko ku radio.
Uko kwa radio?
Ndiyo, niko ku radio.
Sawa, maliza kwanza kipindi kuja baadaye basi.
Asante. Nawaza na muda kidogo tu nitakuwa nimemaliza.
Asante sana.
Ndiyo, tunashukuru, tunashukuru. Alikuwa ni Baba Dorika, alikuwa anaita. Nimekuwa nazungumza kwamba faida ya tatu tumezungumza kwamba hauwezi kujikwaa njiani, ni faida ya pili. Na faida ya tatu tumekuwa tulisema kwamba utakuwa na ujasiri ya kueleza wengine neno la Mungu.
Amen.
Utakuwa na ujasiri. Na faida ya nne tumesema utaishi mafanikio yako.
Ndugu msikilizaji, tutakukumbusha wakati mchungaji kuna tupatia hii mapoint, unaweza ukaita atakupokea. Karibu.
Ndiyo. Faida ya tano tumesema maombi yako ni furaha kwa Mungu.
Amen.
Kuna maombi zingine ambayo ni chukizo, na hapo tumesoma katika kitabu cha Methali 29 mstari wake wa 9 inasema, yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo
Tuko na message hapa inasema, Shalom papa.
ndiyo.
Ni mimi Mama Bazile, nimesikia neno limenibariki sana. Pia nahitaji msaada wa maombi. Mimi ni mjamzito, nahitaji maombi baba yangu.
Baba, katika jina la Yesu, Mama Bazile umponye, umsaidie ili aweze kujifungua kwa amani kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Okay. Nilikuwa naona mtu alikuwa anaita hapa.
Okay, anaweza kuita tena, karibu. Tumesema faida ya tano, maombi yako ni furaha kwa Mungu. Halo,
Halo papa, Mungu akubariki papa.
naongea na nani?
Unaongea na Emmanuel,
Emmanuel, unapatikana wapi?
napatikana Ushishi.
Kushishi. Unasema nini magharibi ya leo?
Magharibi ya leo nabarikiwa sana papa, Mungu azidi kuinua zaidi. Nabarikiwa kwa neno.
Asante. Na wewe Mungu akubariki, akuinue zaidi, ujue kushika neno lake na kulitembelea. Asante, usiku mwema.
Ndio,
Asante, Mungu akubariki.
ndio papa.
Asante. Tumesema faida ya sita, utakuwa mshindi katika dhambi. Tumeona apele ingine. Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Ninaongea na nani?
Mimi mama Metrese paka Vizira.
Oh, mama Maîtresse Kavimvira. Kavimvira sehemu gani?
Nashukuru sana na mahubiri, naona inatufariji sana. Sasa nitafuta kusema juu ya pointi ya faida ya tano, inasema juu ya dhambi. Sikusikia vyema, nitasikia tena pale.
Okay, faida ya tano ni kusema maombi yako ni furaha kwa Mungu. Na unasoma Mezali 28 mstari wa 9. Yeye ageuzaye sikio lake hata maombi yake ni chukizo kwa Mungu.
Ndiyo.
Ukishika neno la Mungu, maombi yako itakuwa furaha kwa Mungu. Unapoomba Mungu anaanza cheka na kufurahi. Sema amene.
Amen.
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 Amina, nafurahi sana na
Amen.
Asante, asante mama Maîtresse ukiwa pale Kavimvira. Mungu akubariki.
Asante.
Asante. Ndiyo tumesema kwamba faida ya sita, utakuwa mshindi katika dhambi, utakuwa victorieux. Zaburi ya 119 mstari wa 11 imesema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutende dhambi.
Tunakuwa na message hapa, tuko na message hapa inasema: Shalom papa, ni Zaina mu Avenue du 30 Juin.
Ndiyo.
Nashukuru kwa neno la leo, Mungu akubariki sana baba.
Amen, amen. Zaina, Mungu akubariki. Tumekupata kwa message, Mungu akubariki sana. Halo,
Halo papa, jambo.
jambo, ninaongea na nani?
Ni Sina naongea.
Justine, unasema nini?
Neno la jioni ya leo limetubariki sana, nahitaji msaada wa maombi.
Asante, asante. Tutakuombea hapa sasa tu. Asante. Okay, Justine, tunasema Mungu akubariki na utapokea maombi pia baada.
Halo?
Halo, naongea na nani?
Bwana
Naongea na nani? Ni na bintu ukiwa Shishi, Mungu akubariki sana, Mungu akulinde na uendelee kushika neno la Mungu na kulitembelea dada.
Amina, nataka msaada wa maombi.
Maombi, Mungu afanye nini?
Mungu atende tofauti na vile maisha yangu.
Asante, tutakwenda kuomba Mungu afanye tofauti na atafanya pia. Hakika Mungu anabaki Mungu. Asante.
Amina baba.
Asante. Ndiyo, hiyo ilikuwa ni faida ya sita. Na faida ya saba ya kushika neno la Mungu tumesema kwamba utaongezwa wingi wa siku.
Tuko na message nyingine hapa ya.
Nani anaita?
Halo pa.
Halo, naongea na nani?
Ongea basi.
Patrice. Patrice, unakuwa wapi?
Naita mwavilisi jikatwe.
Aveni 30 Juin. Unasema nini?
Neno la leo linajenga sana.
Asante sana.
Amen. Amen.
Ikujenge na iendelee kujenga daima. Mungu akusaidie ushike na kulitembelea.
Amen.
Asante, usiku mwema.
Tuko na message hapa inasema, mimi Dakiza nashukuru kwa neno ya leo. Mungu akubariki sana baba.
Okay, Dakiza, Mungu akubariki sana tena, Mungu akutie nguvu mahali ulipo hapo nyumbani. Asante.
Okay, tuko na message ingine nasema, bonsoir papa, c'est Espoir sur l'appareil. Nous sommes vraiment bénis.
Okay, que Dieu vous bénisse, frère Espoir. Merci.
Asante sana ndugu msikilizaji.
Tunaona kwamba muda wetu umekimbia hakika. Najua kwamba faida hizi hatujamaliza, kumebaki faida moja ambapo Bwana amenipa, tutaiongea baadaye, na baada ya faida tutazungumza hasara. Hii ilikuwa ni faida ya kuwa na neno la Mungu. Baada ya faida tutakuonesha hasara ya kutokushika neno la Mungu. Basi Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Okay, tunasema karibu mchungaji kwa kuombea watu wote ambao wamesikia neno hili. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa wote ambao wametufata mbali na karibu. Ninaweka kwanza Justine ambaye amehitaji msaada wa maombi. Naomba Mungu mkutane mahali anapatikana, umsaidie. Ninaenda kuombea Mama Bazile, Mungu tisa mjamzito, acha Bwana ajifungue kwa amani na kwa usalama. Ninamwacha Da na Bintu mikononi mwako Mungu, ulete kitofauti ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naombea Dakiza, Mungu uendelee kumuonekania na kumtendea miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nina kuombea mtoto ambaye anakuwa pale kwenye Skyborn ambaye ni mdhaifu, Bwana uendelee kumsaidia na kumponya magonjwa yote imwachie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaacha redio hii Lukula, Mungu aendelee kuibariki na kuipanua zaidi. Naombea wafanyakazi wote wa redio hii. Asante Yesu, kwa maana uko Mungu na utabakia Mungu daima. Kanisa la Minib pia ulibariki, na wote wametufata, wote wametuita, Mungu uwabariki. Kuna wale ambao umetamani kuita lakini hawakuwa tayari, uwabariki pia katika jina la Yesu. Neema na baraka zako ziambatane nasi sote kwa siku ya leo. Amen.
Amen.
Amen.